Leo naomba maneno haya yakawe sababu ya ukombozi na wokovu katika uhai wake kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasimama kinyume na kila nguvu na mamlaka zote za giza. Uwezo wako na neema yako Bwana ikatufunike. Msikilizaji wangu Bwana, neema yako pia ikamfunike aweze kuelewa maneno haya ambayo tutatumia muda mfupi kabisa katika jioni ya leo kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti niliomba na kushukuru, amen. Tunasoma katika kitabu cha Tito kinasema kwamba neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, lakini nayo yatufundisha kukataa kila aina ya ubaya. Nataka nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba tupo katika kipindi ambacho Mungu ametupa neema, lakini neema ambayo Mungu ametupa nayo tunaweza tukawa ni viumbe ambao mmoja ya wanadamu ambao tutaenda motoni au mmoja ya wanadamu ambao tutahukumiwa kwa sababu ya uzembe ni sisi ambaye tunaishi katika kipindi hiki. Biblia inasema kwamba Mungu ametupa neema. Maisha yako mpendwa ulioko hapa unanisikia mahali popote au hapa, tuko hapa kwa sababu ya neema ya Mungu inayotufunika na kutuongoza, lakini hakuna hata mmoja aliyestahili kuwepo hai hata sasa. Lakini nataka nikwambie neema ya Mungu ambayo tunaiongea hapa ni neema ambayo inatuongoza katika matendo mema. Neema ya Mungu ambayo Mungu ametupa nayo si neema inayotuongoza kuendelea kuzini huku tukisema Mungu ametusaidia kuwa hai. Mungu hajatupa neema kuwa hai ili tuendelee kufanya uzinzi. Mungu hajatupa neema tuendelee kuwa hai ili tuendelee kufanya biashara zetu au kulea watoto wetu, bali Mungu ametupa neema ili katika uhai wetu ambao tuko nao tufikirie sana kurudi. Bwana, tukataza ubaya. Ubaya wote unaotenda utakupelekea wewe kuumia. Dhambi yote unayotenda ambayo itakao kupeleka wewe kuumia, hata jeuri unavyoweza, lakini limradi kuna maisha ya dhambi, wewe tegemea wewe umeumia, wewe ni mtumwa tu. Hata jeuri unavyoweza, kanisani unaenda, lakini bado dhambi haujaacha. Wewe ni mtumwa, wakati wowote unageuzwa kiti moto. Ukiwa kwenye dhambi, wewe ni kama kuku tu wa kufugwa. Kwani kuku hawanenepi?
Ananenepa sana.
Kwani kuku hawanenepi?
Ananenepa.
Kwani nguruwe hawanenepi?
Ananenepa.
Kwani ng'ombe wako wale hawajanenepa wewe?
Wananenepa.
Wewe nani mama Mwajuma, vile vikuku ulivyofuga vile, si vile havinenepi vile?
Vinanenepa.
Havizaliani vile?
Zinanenepa.
Havizaliani?
Vinazaliana.
Havizaliani?
Vinazaliana.
Haviongezeki?
Vinaongezeka.
Ikifika jioni vinasema ngoja niende nyumbani. Lakini vinajua mawazo yako unavyoviwazia?
Hapana.
Vinajua kwamba wenyewe vinasubiri Krismasi?
Hapana.
Vyenyewe vinaelewa kwamba vinasubiri Pasaka?
Hapana.
Vikuku vyako vinaelewa kwamba unasubiri Idi?
Hapana.
Vinaelewa kwamba unasubiri Ramadhani?
Hapana.
Vinaelewa kwamba unasubiri mgeni aje?
Hapana.
Vinaelewa kwamba unasubiri mkwe aje vipate hukumu?
Hapana.
Ndivyo alivyo maisha mwenye dhambi. Hata kama unafurahi kwenye dhambi, hata kama una enjoy kwenye dhambi, hata kama unachekelea kwenye dhambi, hata kama unanenepa kwenye dhambi, hata kama uko salama kwenye dhambi, huwezi ukawa unatenda dhambi na haumwi. Wako wanaosali. Lakini nataka nikwambie, ili mradi maisha yako ni ya dhambi, wewe ni kuku wa Pasaka, wewe ni kuku wa Idi Fitri, wewe ni kuku wa Ramadhani, wewe ni kuku wa Krismasi, wewe ni kuku wa mwaka mpya, wewe ni kuku unaosubiri mgeni aje, hukumu yako itoke.
Amen, amen, amen.
Maisha mwenye dhambi ni kuku wa Pasaka tu, ni ng'ombe wa mwaka mpya. Subiri tu tarehe bariki kwa tarehe 1 mwezi 1, tarehe 1 mwezi 1. Hukumu ya wanyama wengi wanahukumiwa, sehemu ya wanyama wengi wanapata hukumu. Ndio maisha mwenye dhambi. Maisha dhambi, furahia maisha dhambi, enjoy kwenye dhambi, cheza kwenye dhambi, ujidhani uko salama, ujidhani unapata faida, lakini nataka nikwambie maisha mwenye dhambi ni kama kuku wa Pasaka, ni kama ng'ombe wa mwaka mpya, ni kama ng'ombe wa Krismasi, ni kama ng'ombe wa Idul Fitri, ni kama ng'ombe wa Ramadhani. Haleluya, haleluya. Maana tumekuletea habari hizi kwamba iko neema Mungu inakuita huko ulikokaliwa na dhambi, huko ulikokaliwa na mitamaa. Wangu nataka nikwambie, huko ulikokaliwa na ukahaba, huko ulikokaliwa na malaya, kijana nikwambie, huko ambako tamaa zimekukunja, huko ambako wadada kwako unawabadilisha fikiri daladala. Nataka nikwambie, huko uliko, huko uwezekano wa kutoka, huko uwezekano wa kuondoka huko na ukawa salama kama.
Sisi tulivyo salama, ukawa salama kama sisi tulivyo salama, ukawa na uzima kama sisi tulionao. Lakini kama utasema maisha yangu mimi ni mwenye dhambi, niache na dhambi zangu, kwa nini mnapata faida gani? Kwa nini mnateseka na nini? Na sisi tunakwambia hatuteseki na chochote, lakini tunakuhurumia kwa sababu maisha mwenye dhambi ni akiba ambayo shetani wakati wowote anakugeuka. Jina la Bwana barikiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Nimekuambia habari hizi huenda si ngeni masikioni mwako. Habari hizi huenda si ngeni masikioni mwako. Ndivyo hilo ambalo nimeongea mwanzoni. Hakuna tukio litakalofanya wewe ugeuke. Hakuna jambo litakalotokea kwenye maisha yako utakaposema sasa maisha ya dhambi basi. Hakuna tukio, sio kwamba ukiwa utumwani na unaweza ukawa unatia huruma, hapana. Wapo watu wako utumwani lakini kanisani wanaimba, lakini bado wamefungwa. Dini wanazo, wanataja Bwana Yesu asifiwe, wanaimba na kwaya, lakini bado tamaa zimewakunja, lakini bado zinaa imewakalia, lakini bado uchawi umeukumbatia, lakini bado magonjwa yameukalia, bado tamaa imewakalia. Kama tumekuambia leo, tumekuletea Yesu ambaye amebadilisha maisha yetu, ameondoa tamaa kwenye mioyo yetu, ameondoa masumbufu kwenye mioyo yetu. Huyo Yesu ambaye tumekuletea leo, kwa kwamba akiingia ndani ya moyo wako atakuweka huru, atakuwa huru kweli kweli.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya. Nataka nikwambie mpendwa, hivyo vifungu ulivyo navyo usiseme Mungu amenipa jaribu. Hapana, ni dhambi ndio iliyokupa jaribu. Hiyo sio Mungu, ni dhambi imekukalia. Unasema ni shetani nitesa. Hapana, wewe hizo dhambi unazotenda hizo ndio zilizokuletea vifungo, magonjwa yanayokutandika, ulokole umeushika, lakini bado tamaa zimekukunja. Aina ya wokovu uliobeba, wokovu ukibeba kiwepesi, wenyewe utakubeba kiwepesi vile vile. Kama utakuwa na maisha ya dhambi, bado magonjwa na mateso atakukalia pale pale.